Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wasema husema kwamba siasa ni kujipanga na siasa lazima ujiandae mapema na vilevile lazima ukuwe mtu mgumu sana kwenye masuala ya siasa, kwa sababu ukiwa mwanasiasa utaona mambo mengi. Mtazamaji, siku ya leo yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper anamzungumzia Kalonzo Musyoka aliweza kujumuika na wakazi wa eneo la Kiambu kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Kalonzo Musyoka aliweza kutangamana na kujumuika na wakazi wa Kiambu kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ikumbuka kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa hapo jana, lakini sherehe vile vile iliweza kuandaliwa Kiambu hii leo, ambapo Kalonzo Musyoka aliweza kujumuika na viongozi hao kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sasa Kalonzo Musyoka anataka kuwa na uhusiano wa karibu sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu Kalonzo Musyoka analenga kuwania kiti cha urais mwaka 2027, na kiongozi yote ambaye labda anataka kuweza kumtoa Ruto mamlakani lazima aweze kushirikiana na Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba anapata kura za eneo la Mlima Kenya, na ndio maana unaona kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba anafanya kazi na mheshimiwa yule ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta labda ataweza kumsaidia Kalonzo Musyoka kuweza kupata uungwaji mkono ama kumshinda Rais William Ruto mamlakani, ambapo siku ya leo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kujumuika na wakazi wa Kiambu kuweza kusherekea siku ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.